You come in the house of the Lord, just pray, push. Push in prayer. Praise the name of Jesus.
Amen.
Skuma, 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 skuma. 1 hour, 2 hours until something happens. Hallelujah. Why don't you greet your neighbor and tell your neighbor, welcome in this service?
Amen. Welcome this service.
And tell him that God loves you so much.
God love you so much.
And tell him that feel free in the presence of God.
Amen.
Hallelujah. Usiogope. Hallelujah.
Amen.
Unakuwa free. And unahakikisha ya kwamba ukitoka hapa ukienda nyumbani, kama ulikuja na mizigo magunia kwa mgongo, hautarudi nazo nyumbani. Hallelujah.
Amen.
So you may have your seat in the presence of God as we prepare to listen the word of God. This morning, I'm so glad because of Jesus and the work that he did for me. Asubuhi ya leo tumeongozwa tukaambiwa, thank God for the blood. Thank God for the blood of Jesus, because the Bible says the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Amen.
Amen.
So niliomba sana hiyo maombi, na I thank God for one our sister ambaye ametulead katika worship. Ameendelea kusukuma ya kwamba kama Bwana ungehesabu makosa yangu, nani angesimama? Nani, kama Mungu tu angehesabu makosa, wewe umefanya ngapi? Tanzia ulipozaliwa umefanya ngapi? Lakini Bwana hajahesabu yote, ametupilia mbali na ndiposa amekuonea rehema. Praise the name of Jesus.
Amen.
So without wasting time, I want us to go in the Bible, in the Word of God, in the book of John chapter 1. Ni common scripture ni watoto wanasemanga hapa, but Mungu amenipatia hili neno ili tukaweze kushare pamoja, na najua kwamba tutabarikiwa. Sijawambia jina, mimi naitwa MRS EVERlINE KASHINDI, or you can call me Mrs. Simiyu. I'm born again. Jesus is my personal savior. I'm married, I have children, and I have one husband, and I thank God for my family.
Amen.
So in the book of the Bible says in John chapter 1, kama kuna mtu anaweza kunisomea inaweza kuwa pia ni vizuri. I want to talk about the power of the word of God.
John chapter 1,
Verse 1.
the word says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning."
Praise the name of Jesus.
Amen.
The Bible tells us this morning, first of all, I want to talk about the power of the word of God. When you speak the word of God, things happen. Mountains inakuwa removed through the word of God. And that's why the Bible says that in the beginning was the Word. In the beginning, before anything, before God created anything, in the beginning was the Word. And the Word was with God. Praise the name of Jesus.
Amen.
And the Word was God. Hiyo maandiko huanga inachanganya saa zingine wakati unasoma ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, nayo neno alikuwa na Mungu. Na sasa unaendelea kusoma unashindwa unaelewa aje. But when you come to wakati unajiachilia kwa Roho Mtakatifu na kumwambia Roho wa Mungu, teach me because you are my teacher, my everything is the Holy Spirit. Anakuja kuambia the Word was Jesus. Jesus was the Word, and he was the beginning. He was with God. And nothing was created without Jesus. Praise the name of Jesus.
Amen.
Because when you come in verse 14, the Bible says, and the Word was made flesh. Yesu alifanyika mwili. And the Word was made flesh and dwelt among us. Yesu alifanyika mwili na akakaa kwetu, and dwelt among us. And the Bible continued to say, and dwelt among us, and we behold his glory, the glory as of the only begotten of the Father. So mbona tunakuja kupata ni Yesu, alafu full of grace and truth. And in verse 15 nasema, John bare witness of him and cried, saying, this was he of whom I spake. He that cometh after me is preferred before me, for he was before. Bwana asifiwe.
Amen.
So unaposoma neno la Mungu ya kwamba kwa pale mwanzo kulikuwa na neno, kabla Mungu aumbe kitu chochote, neno alikuanga.
Ni Yesu. Yesu alikuwa before. Yesu alikuwa before. That's why unakuta Biblia inasema Mungu ameliinua neno lake kuliko yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So I want to say, even in your situation, begin with the word of God. In whatever you want God to do in your life, begin with the word of God. Have a scripture, quit the Bible, quit the word. In that situation, it may be your marriage, it may be in education. Quit the Bible, quit the word of God. Usiai kuamka asubuhi na unaanza siku kama bado hujatangulisha neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika the book of Job unakuja kupata ya kwamba Mungu anaambia Job, have you commanded your morning since you wake up? Have you commanded your morning? Ushaiamka asubuhi na kusema, this is the day the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Even as I am going out, Lord, you say you shall bless the work of my hands. I am blessed when I go out. I am blessed when I come in. Praise the name of Jesus.
Amen.
So in everything that you are doing, have the word. Let the word of God guide you. Yaani wacha neno la Bwana likuongoze.
Amen.
Kwa sababu kwa hilo neno ndilo tunatembelea. Ni kwa mfano, neno la Mungu ni kama kifuniko kinatufunika. When you walk, unatembea kwa cover ya neno la Mungu. Ndio sababu David akasema katika the book of Psalms, nimelificha neno lako ndani yangu nisije nikakutenda dhambi. Asubuhi ya leo sijui kama kuna kitu ambacho, kama kuna neno ambayo umeweka ndani ya moyo wako, ambayo kama unaweza kukutana na kitu kwa barabara, hiyo neno la Mungu litakwambia ya kwamba Biblia inasema usifanye hivi na hivi. Kwa sababu katika maisha yetu kama kawaida, kama wanadamu, we can do all things. We can do all things, but the word of God is the one control us. Praise the name of Jesus.
Amen.
The word of God ni neno la Bwana ni kitu ambacho kinatucontrol. Yani the word of God is our speed governor. When you want to do something, neno la Mungu linakwambia don't do this. Don't do this. If you want to cheat, if you want to cheat, ukitaka kudanganya mtu, unasikia neno la Mungu linakwambia ya kwamba shetani ni baba wa uongo. So unakuja unasema nikidanganya, and when I call father, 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 naita baba mgani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So even in school, let the word of God guide you. Even in the marriage, those sisi ambao tumeolewa katika ndoa zetu, the word of God, kila kitu, whatever you need. Usiende kutafuta ati I want to look somebody to do what, to do what. Go in the Bible. Search the scripture. Tafuta maandiko yanaongea kulingana na situation yako. Maandiko inasema mwanamke mpumbavu anavunja nyumba yake na mikono ngapi? Mikono miwili. Wakati utakuja kusoma hilo neno la Mungu na ujue okay, Biblia inasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake na mikono miwili. I refuse to be a foolish woman. I want to be a wise woman.
Amen.
Eh? I want to be a wise woman who will build my house. Kama hii scripture inasema when you go in the house of the Lord, unafunika kichwa, unafunga kitambaa. You know, when you don't have the word of God, utapelekwa na upepo. Unaona, kwa hii generation tunaishi, kwa hii century tunaishi, you must be full of the word of God. Kwa sababu maandiko tunapelekwa hivi, unaona hivi, tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi, kwa sababu we don't have the knowledge. And that's why the Bible says, my people perish for lack of knowledge. So when you walk, have the knowledge. Have the knowledge. Buy books, vile tunaambiwa. Kama last time mtumishi wa Mungu amekuwa anatupreachia about pride. That is our powerful message. Kama imerekodiwa, unaenda unairudia, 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 unairudia mpaka inakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku tulienda na pastor Prayer Mountain, and there is a lady who was leading prayers. Now before he began to lead prayers, he said, we have people who come in the house of the Lord, but wameescort wengine. Yaani wewe unakuja kwa church, unaenda kama ni Prayer Mountain, unakuja kwa church, lakini umesindikisha Mama Devi, umesindikisha wakina Dan.
Wasindikisha. Because when people pray, you are there watching them. But we have those people wenye wamekuja kwa church wanasema, I am here Jesus to meet you.
Amen.
I am here Jesus transform my life. If there be anything that you can do for me to enter into another dimension, just do it.
Amen.
I rather die. Amekuja amesema, I rather die in the presence of the Lord, waiting upon the Lord than to compromise. Uliza jirani yako, wewe ulikuja kusindikisha watu ama ulikuja kukutana na Mungu?
Sindikisha yako ama unakutana na
Haleluya.
Amen.
Unamuuliza, wewe ulikuja kusindikisha watu ama ulikuja kukutana na mtu?
I'm
Na wakati tunakuja katika nyumba ya Mungu, let us be full of the word of God. Biblia inasema katika the book of James, tusikuwe tu wasikilizaji. Niliwaambia last time, kuna unaweza enda church na wakati umetoka kanisani unaenda nyumbani, mtu anakuuliza pastor alihubiri nini? Na unamwambia ilikuwa powerful. Alihubiri nini? Wacha watu walitembelewa. Alihubiri sermon gani? It was very powerful. Wao kusikia man of God akitoa hiyo message. Na insist anataka kujua, anakuambia ilikuwa book gani? Unamwambia wacha hiyo. It was very powerful. Hey, nilibarikiwa. Ama mwingine anashika tu kicheko. Mwingine anashikanga tu kicheko. Yaani anaona tu ile part yenye pastor aliongea ile, hiyo ndio anaenda naye anasema pastor alisema, pastor alisema. But what about the word of God? Neno la Mungu linapokuja, je, linapata moyo wako ukiwa mwepesi, udongo mwema, ama inapata mamwiba, mawe, inagonga di na inarudi? What I mean ni kwamba hiyo scriptures zenye unajua, kama ni Ephesians 6, children obey your parents, ndivyo? Quit. Usiende kwa maombi mingi bila neno. Biblia inasema the word of God is the sword of the spirit. Am I right?
Yes.
The word of God is the sword of the spirit. Na wewe unaendaje kupigana bila sword? Si utapigwa. Lazima kwanza ukuwe na speed governor, uweke road block. The Bible says, for the weapon of our warfare not carnal, but mighty in God for pulling down stronghold. Kwanza umemkamata. Wanasemanga ukienda kupigana na mtu mwenye strong, yani mtu mwenye nyumba, sijui kama niko right. Kwanza unamkamata, unamubind. Alafu sasa ndio unaanza kutuangana na yeye. So, my sisters and my brothers, before anything, usiai omba bila neno. Usiai fanya biashara bila neno. Hey, mimi nilikuwa nafanya biashara na sina neno. Nafanya tu mabiashara na sina. Kumbe Biblia inasema ati mimi ni Mungu ninayekufundisha mikono yako kutengeneza utajiri. Unajua mpaka Mungu ndiye anafundishanga watu kutengeneza utajiri. Hii mikono Mungu anakusaidianga mikono, anasaidia na akili inafanya kazi mpaka na roho. Alafu unakuja kucreate. Remember last time Pastor told us about the notebook that he wrote, that he made, ile notebook ambayo alitengeneza, na akatuambia ilikuwa ni idea ni Mungu alimpatia na knowledge ni Mungu alimpatia. Mungu anafanya kazi kwa hiyo pipeline. God cannot allow to compromise and you want him to bless you. God wants you to stand with the word of God. The word of God is the one that will give you speed governor. Without the word of God, you will sin. Unajua ni nini ilifanya Adam na Eva wakatenda dhambi katika shamba la Edeni? Wakati Mungu alienda kwa shamba la Edeni akawaweka hapo, Mungu aliwaambia wasikule matunda ya mti wa katikati, si ndio? That was the word of God. That was the word of God. Wakati shetani alikuja na akawaambia mkule, akawaseduce, si ni kweli? Aliwapatia enticement, maneno ya uongo. So alikuja akakula matunda. Kwa sababu gani? Shetani alitoa neno la Mungu ndani ya moyo wao, wakasahau Mungu aliwaambia, akatoa na akaplant seed yake. So when you hold the word of God, you will not compromise. Hata ukiona kitu inakuja ambaye inataka kukutoa katika presence ya Mungu, you will not compromise. You will hold on the word of God. When Jesus was, wakati Yesu alikuwa 40 days na 40 nights. Biblia inasema kwamba shetani alimtokea akamuonesha vitu mingi sana. Akamuonesha vitu ya dunia, akamuonesha mali, akamuonesha magorofa, vitu mzuri mzuri. Lakini si mulisikia Jesus alisema it is written. Mtu ataishi, mtu alimwambia abadilishe mawe kuwa mkate. Si Mungu alimwambia mtu ataishi kwa nini? Kwa mkate, ila kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu, si ndio?
Kwa Mungu. Amen.
So wakati unashika neno la Mungu na unaongeza na imani. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hold the word of God and mix with faith. The word of God cannot work without faith. That is a point you can write down. Neno la Mungu haliwezi kufanya kazi bila imani. Lazima umwamini Mungu na unamwamini Mungu kwa neno lake. Bure tutaomba maombi mingi na tutaomba maombi bila knowledge. Tutapigana vita na Mungu ametupatia neno lake la kutuguide na kutusaidia kupigana. In this generation, nimekuja kugundua katika kizazi hiki watu wengi wanakulwa pesa, wanauziwa vifagio, wanauziwa mafuta kwa sababu hawana knowledge ya neno la Mungu. Wamama wanaenda mpaka kwa makanisa. I'm sorry to say that. Wengine hata wanafanyiwa vitu za aibu, lakini hawataki kusoma neno. The word of God imekuwa allergy. Ukisoma neno la Mungu unasikia ni kama mashindani inafanya kazi. Kuna mhubiri alisema ukitaka Piriton ya kulala, soma Bible. Ukifungua tu Bible unaanza. Lakini kama ni kuwatch, kama ni Facebook, TikTok, the devil is a liar. The devil is a liar. We need to be alert in spiritual realm. Praise the name of Jesus.
Amen.
Lazima tukue hai katika ulimwengu wa roho. Hii kitu naongea ni ukweli. Ishanifanyikia. Kuna siku nilienda mahali kwa kanisa fulani, kama bado ningali mchanga, siku hata nimeshajifungua mtoto wangu. Wakati nilienda kwa hiyo church, tuko tunaomba, watu wanakuwa delivered. So I went to share with the man of God my history. And I told the man of God, this is what I'm going through. I'm struggling in my marriage. I'm struggling in my family. I need deliverance. Man of God told me, go and buy oil. I went through, nimepitia mambo, nikaenda nikanunua oil, nikakuja naye. Hey, oh God have mercy.
Amen.
You know, one man of God aliniambia anataka kunianoint sehemu zangu za siri. Niko kwa presence ya Mungu, I will not lie. Ili iweze kunisaidia kwa marriage yangu, kama mume wangu ako na kichangado hivi. God have mercy. Sometimes when I speak those things, I feel like crying because tumetoa Mungu kwa title yake. I told that man of God, I will not do it. I rather die waiting upon the Lord.
Amen.
Mwambie wacha nikufe nikimngojea Mungu. And that was my end. Na hiyo ministry kuja ikaanguka. But when I came to study the words, nilikuwa nikishika Biblia ninalala. Nilikuwa nikishika Biblia ninalala. Ninaomba mambo ifanyike, nashindwa shida ni nini. Sikuwa najua kumbe vitu Mungu ameandika hapo. Siku nilianza kuengage word. Siku nilikuwa naomba, napigana, naomba. Nilikuwa wakati na quote scriptures, nasikia tu baridi chua. Yaani the presence of the Holy Spirit inanibaka. Nasikia tu wow, nasikia tunapata nguvu, nasikia yani unasikia vitu zinafanyika. Na nikasema oh, kumbe in the sword ya Holy Spirit. Na nilianza kutumia hiyo. So nataka niwaambie ya kwamba mimi ndameja tu kwa neno. Kwa kila kitu yenye unafanya. Using'ang'ane. Na usiombe na unakaa hapo kama sport pesa. Wala ile sport mnajuanga mnachezanga sport pesa. Saa zingine unacheza unaweka pesa pap. Yaani unaomba leo Tumekuja hapa, Pastor Masisa ametusukuma Thursday. Rika ba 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 ba. Rika ba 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 ba. Tunangojea Friday. Akajatokea bado. Tumekuja tena next Thursday. Ba, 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 ba. Unajua baraka za Mungu hazitoshangi. Kuna mtu unaweza chapa hata 2 years. Mpaka umeomba umesahau kama uliombanga. Sasa ndio Bwana anatokea. Hata saa zingine akikujibu hata ujuangi, ni ukweli. Unajua Mungu akikujibu hata ujuangi, sababu ulishaomba hata uka give up, lakini Mungu haja give up. Amen.
Amen.
Unaona kwa masomo unaweza kuwa unapatanga tu grade mbaya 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 mbaya, mpaka sasa umeshakubali, umeshazoea, mimi ni mtu wa D, mimi ni mtu wa E. Mpaka sasa uliacha hiyo maombi ukaenda kwa ingine. Alafu sasa wakati umeacha ndio sasa unarudi kwa grade A. Kwa nini? Akiba ya Mungu inakuanga bado iko. Mungu yetu ni uliomba, usifikirie ilienda miss, lakini God anataka persistence. Persistence in the word of God. Waiting, have patience in the word of God. Sijui nilikuwa na share na nani this week. Nikamwambia hata hii madeni yenye tunaingiaga ndani hii madeni kwa sababu hatunanga patient. Mtu anataka kununua Prado, Range Rover. Anaona kusave 2020, yani anaona mwisho wa mwezi kusave 10,000 10,000 ndio afikie Range Rover, anaamua ni ngumu, anaenda kwa loan. Anakuachiwa 1 million. Alafu anakuachiwa 1 million, anakuja ananunua Range Rover. Inaanza kumpatia charges za mafuta. Inaanza kumpatia marepair repair hivi. Dakika ya mwisho unakuja unabebwa kila kitu. Why? Lack of patience. Ukiendelea kusave save itafika hiyo Range Rover. Hallelujah.
Amen.
Am I right?
Yes.
Ukiendelea kusave sitafika. Patient. Ndio sababu pia Yesu alisema matunda ya Roho Mtakatifu moja wao ni uvumilivu. Uvumilivu na kukuwa mwaminifu. Unajua Mungu saa zingine unakuwa unaomba, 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 una quote scriptures, the Bible says. Niliwaambia hapa last time tukipreach. Sisi tunasahau yenye Yesu alisema if you will do, I will do. Sisi tunasemaga God you said, I will be the head and not the tail, above and not beneath. If you are willing, you shall eat the good of the land. Yes. If you are willing and obedience, utakula mema ya nchi. Lakini sisi tunasemanga I will eat the good of the land. I will eat the good of the land. Are you willing? Are you obedient? Are you obedient in the word of God? Are you obedient in the calling of God? Mungu anaweza kuita saizi hata Mamboli akuambia nataka uende Mailile Center na uanze kuhubiri na loud speaker. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Wachana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu anatumianga vitu zingine kidogo kidogo. Kuna siku tulianza kufanya crusade. Ndio nilikuwa na Devi na sijui ilikuwa Gift ama Devi peke yake. Tukaanza kufanya crusade roadblock na group fulani. Hapo ndio woga yangu ilianza kuisha. Lunch hour saa 7. Pastor zinacheza saa 7. Yesu ana mpango mzuri na maisha yako. Nenda baba mahe. Tukahubiri, tukasukuma, tukasukuma, tukasukuma. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, one week ikaisha. Ule mzee wa Kitengela, ile kuna gorofa inakuanga hapo inaitwa Kitengela. Sijui mzee alikufa. Sijui mzee alikufa ama ako hai. Huyo mzee alikuwa na diabetes. Kumbe wakati tunafanya hiyo ugonjwa itakangi kelele na sijui ni pressure na diabetes. Sasa wakati tulikuwa tunafanya hivyo, akatumana akasema endeni mwambie watu wananipigia kelele. Sasa sisi tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea pastor. Huyo mzee alikuja akapiga keyboard yetu chini pa. Akatupa microphone huko na speaker. Tukachukua hiyo nini hizo vitu tukaziweka hapo juu. Mama mwingine akakuja akasema na vile amesambaratisha vitu za Mungu maisha yake itasambaratika. Na kweli maisha yake ilisambaratika, baada tu kuomba hivyo kwa sababu pia Mungu alitaka aokoke. Sasa akaona watu wamerudi bado wanaendelea, akaenda kutuitia mapolisi. Hey, the Bible says, hey, tunaona Land Cruiser imekuja. We, Unaonanga wale Petro wenye walitoroka wakaacha Yesu peke yake. Na Petro alisema atakuwa na Yesu. Watu walienda, tukabaki hapo na man of God. Huyo man of God ndio tulikuwa tunafanya naye hiyo mambo ya mkutano. Wakambeba, wakampiga teke ya mgongo. Puh! Akaingia kwa buti ndani. Mimi nikaachwa. Akaniambia we baki. Mimi nikabaki. Akaenda huko. Akaongea kitu, akasema sisi tunahubiria watu wawache dhambi. Sisi tunahubiria watu wawache ulevi. Sasa mnashikanga watu kwa sababu ni walevi. Sasa tunawasaidia watu waache ulevi, watu waache ukahaba. Waliambia man of God enda, lakini usirudi kupiga hapo tena kelele. What I mean ni kwamba are you ready Mungu akikupatia test kama hizo? Ama utaona Land Rover imekuja kama vile tuko hapa sasa. Land Rover itokelezee. Phew! Phew! Hata unajua vile njia itatokea pale. Mnaacha pastor peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima ukue stand firm na usicompromise. Unaona nyinyi vijana wenye tunawalea, nyinyi vijana wenye bado mnakuwa. Generation ya sasa mimi naambianga huyu. Generation ya sasa chafu. Generation ya sasa vijana wengi wameingia kwa masturbation. Wameingia kwa magays. Huyu alishaipata magays kwa shule. Am I right? Kwa choo. If you don't have the word of God na ukatae kucompromise, shetani atakubeba. Atakubeba hivi. Mimi niko na rafiki yangu alifanya harusi. Pastor, huyo rafiki yangu aliingia kwa lesbians. Alikuwa lesbian. Na hiyo kitu wakati alitoka shule imekuwa inamsumbua, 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 inamsumbua. Mpaka hata amefika umri ya kuolewa, lakini hana hata ndugu akikuja kumwambia dada Bwana asifiwe, anako ati amen. Mpaka ilibidi wafanye maombi pastor. Huyo msichana akafunguliwa kwa neema ya Mungu, akapata ndoa, tukafanya harusi. Lakini kufanya harusi imekuwa ni warfare. Pata mtoto, roho, yani ndio tunakaribia kwa harusi, roho ikaanza kuleta shida. Roho ikaanza kupiga, waone ni nini, wanasema ati oh, wanaenda wanapata ati roho iko na shida. Anabeba mimba miezi 4, mimba inaenda inatolewa, ati roho yake haiwezi beba mimba. But wakati tulikaa na huyo dada na tukazidi kuomba, na pia mtumishi wa Mungu akazidi kumfuatilia kwa prayer, Mungu anazidi kumsaidia. So what I mean ni kwamba kuwa full of the word, hautaogopa. Tumekuwa tunaambiana na mtoto wangu jana, saizi Nigerians wanauawa. Trump anatuma huko majeshi. Waislamu wanaua wa Nigeria wa Kristo. Wanawachinja hivi because of Christ. Hatutaki kusikia, tumeweka church kama hii sasa tuna preach. Hawataki kusikia kitu kama hii inafanyika huko. Wanauawa, wanachinjwa. Tena watu wanapanganga laini, Mzee, Mama Devi, Devi, Gift, Princess na Wisdom. Vile wanakata Baba Devi, Mama Devi anaona. Vile wanakata mimi Devi anaona. Wanamwambia utastop kuita jina la Yesu ama utaendelea kuita? Will you stop reading the word or will you continue to read the word? Lakini mtu anasema I will not stop. I rather die. Vile tunaongea hivi mpaka wanachomewa manyumba Nigeria because of Christ. Unaona wokovu ya sai ni kukufa na hii. Tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu tukasema mata ya zinaanza tu polepole before rapture ifanyike. Polepole tu. Wokovu ya saa hii ni ya neno la Mungu, maombi ikishikana na imani.
Amen.
Neno la Mungu, maombi ikikamatana na imani, ndio tutoboe. Bure hatutoboi. Hatutoboi bila neno la Mungu, we cannot do it. Hallelujah.
Amen.
Are you ready to die because of Christ? Are you ready to carry your cross and follow him? Are you ready to be patient? Ukuwe patient katika hiyo nyumba. Ukuwe patient kwenye neno la Mungu. Mungoje tu. Mungoje tu Mungu kabisa, usikufe moyo. Mungoje tu, aujue atatokelezea na wapi.
Continue to wait upon his name. Praise the name of Jesus.
Amen.
But you're waiting upon the name of Jesus, unangojea kwa neno na maombi. Usikae tu kwa kiketi hivi unasema ninangojea Mungu. Kama ni hizo Thursday, available. Prayer, prayer. Kama ni hizo Friday, available. Prayer, prayer. Hata nasemanga Mungu, ni heri tu uende huko basi ulaliange huko. Unaona, enda tu ulaliange kwa uwepo wa Mungu, unakata, unakata, unarudisha, unakata, bora uko hapo. Mungu hata ameona amejikaza roho, yaani roho ni mwili itaki, lakini roho inataka. Roho inataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hiyo ndio ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa nataka kusema kwa siku ya leo. Najua kwamba mmebarikiwa sana. Tushike neno la Mungu na tufuate kwenye kila kitu ambacho Mungu anasema. Regardless of anything, follow the word of God. Don't compromise. Biblia inasema the word of God, yani neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Ukitembea neno la Mungu linatakana ikuongoze. Yaani unaona usifanye kitu yenye iko against the word of God, katana nayo. Kwa sababu sasa hivi hata unaona tunauziwa vifagio, tunauziwa mafuta, tunauziwa mpaka keki na mayai inapeanwa church. Imeandikwa wapi? Hapa kwetu nashukuru Mungu kwa sababu wanga mtumishi anaongozwa na Roho wa Mungu. Nasema leo Mungu amesema tufanye hivi na hivi. Lakini kuna ile church tu ambaye kuoshwa na maji. Pua, tena si maji kidogo. Akina dada wamevaa suti mzuri. Pua, chini pa pa pa. Na vifagio. Niende fukuze. Unachukua ni sijui sama sasa tuambie, unachukua stika ya mtu. Unaweka kwa gari pa ya kukemea mashetani. Na kuna tu pawa tunazunguka, ni kama mtu mwenyewe anazungukanga kwa bush. Nataka na agonge hii bush lakini anazungukanga, hajapata way ya kuingia kwa bush. Aenda kongo hiyo bush atoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So waiting upon the Lord in prayer, waiting upon the Lord in reading his word, and connect the word of God with faith so that ikufanyie kazi. Iweke imani. Yaani unaamini. Kuna mtu alisema unashika Mungu kwa neno lake. Unakamata Mungu unasema Mungu wewe ndio ulisema. Sio Mungu, sio mimi, sio mtu mwingine. Kwa nini iko hivi na hivi? Na wewe pia unajua una kisirani na Mungu. Unajua tena sisi ni wakora sana wajanje. Tuko na kisirani na Mungu. Na tunataka nini? Mungu atubariki. Hatutoi tithe, tunataka Mungu atubariki. Na principles za mbinguni ni hizi. Follow the word of God and I will do it. Ndio unaona Old Testament ni shadow ya New Testament. Old Testament walikuwa wanasema mtu akipatikana amefanya dhambi anapigwa mawe, si ndivyo? Lakini ukikuja kwa New Testament sasa hivi Jesus anasema tu obey if you are willing and obedience. Obedience the word of God. Obey the word of God. Do it. Because I have the word of God, I will not lie. Because I have the word of God, sitazini. Ndio una uwezo ya kufanya. Uko na uwezo, si uko na yani mtu tu ulikuwa unakunywanga tu pombe vizuri. Si uko na uwezo unaweza kunywa pombe. Ni nini nakuzuia? The word and the Holy Spirit that is in you. Neno la Mungu na Roho Mtakatifu mwenye anakaa ndani yako ndiye anakuambia hii usifanye. Ndio anasema dhamira yako ikikuhukumu, lazima dhamira yako ikuwe live. Ukiona unadanganyanga tu watu na hakuna kitu unasikianga, jiulize kuna shida. Ukiona mtu anafanya tu usharati na anakuja kwa madhabahu, teremuka, teremuka, panda, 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 na jana alilala kwa, there is a problem. I think tunakubaliana, si ndio? Kuna shida. Lazima dhamira ikuambie ah. Na before ufanye hapo, mkakubaliana. Tulifundishwa hapa Sunday, mkakubaliana, mkafanya hivi na hivi na hivi. Roho Mtakatifu alikuwa wapi? Ambayo tunamshika kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Just one word.
Just the word of God one. Ukikuja church, unaweza shindwa kushika maneno mengi. Unaweza shindwa tu kushindwa, pastor anaweza preach many things here, lakini unaweza shindwa kushika hiyo yote. Lakini just shika tu neno moja. Neno moja na useme hii naenda kuifanyia kazi. Hii nitakimbia nayo. Hii haitatoka. Sababu ability yako inaweza kosa kushika kitabu mzima, sermon mzima, lakini ina uwezo ya kushika tu moja. Yenye ukikuta, unajua nilikuwa naambia watoto wangu, mnajua siku moja niliwaambia tutaenda shule Sunday. Wakasema mama, Sunday ni shule. Nikasema ni Sunday school. Pia ni Sunday school kwa watu wakubwa. Yaani shule ya Jumapili. Na shule unaendanga na kitabu, unaenda na kalamu, na unaenda na textbook. Sina kwanga textbook yetu ya Sunday ni Bible. Exercise yetu ni kawaida tu kama ya shule na Bible. Alafu kuna exam. Exam ni zile unakutananga nazo huko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, exam ni kama vile tulikuwa tumepreachia hapa Sunday about pride. Unakutana na kitu kwenye mtu anakuambia kitu unasema ah, hiyo mimi najua. Hizo ndio my exam. Are you willing to obey? Are you willing to have humility? Yaani unakubali kuwa na ile unyenyekevu. Yenye tunafundishwa tu hapa. So Sunday ni shule na mtihani ni huko nje. Kama mama ulifundishwa hapa vile nitakana ukae na mzee, vile nitakana ukae na watoto, mzee akafundishwa vile nitakana akae, vijana mkafundishwa vile nitakana mtembee kama majenzi huko nje. Unakutananga na mtihani huko nje. Alafu sasa unakuja kwa exercise unasema hii mtihani vile pastor alinifunza Sunday, nafanya aje? Ukifail itajirudia mpaka upass. Na ndio sababu Mungu atusamee. Tunajikutanga tumekaa kwa one level, tumezunguka sana. Kwa sababu gani? Hatukupita hiyo exam. Kitambo enzi zetu za 844 ulikuwanga ukifail unarudia. Kama ulifail class 6 utarudia 6 6 mpaka upate marks ya kupeleka class 7. Si ni kweli? Lakini ndio siku hizi naona tu watu wanaenda. So ni hiyo enzi, lazima ufanye nini? Lazima upite mtihani. Na nani anataka kufail exam? Nani anataka kurudianga? Asante Roho Mungu. Ndio unaona hii kitu inafanananga na stagnation na delay. Inatembeanga hivyo. Stagnation na delay ndio zinaitanishwanga na hapo. So Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, na najua ya kwamba Mungu anaenda kutupigania. We are still on the journey. We are still on the journey. We are pressing on. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani mmebarikiwa. Nadhani mmebarikiwa kutoka hapo. Si ndio? I'll put you in front, in